Wafanyakazi wa sekta ya jua kali wataanza kupokea vyeti vya shahada hivi karibuni kutokana na ujuzi na umahiri wao katika kazi mbalimbali. Wizara ya Elimu mwezi ujao inadhamiria kuzindua mpango huo wa RPL utakaotathmini na kutambua uwezo wa watu wenye ujuzi wa kazi na wasio na vyeti rasmi. Tazama. Wakenya waliobobea katika sekta mbalimbali za jua kali bila kupitia mafunzo rasmi darasani sasa wataanza kupokea vyeti vya kuhitimu kupitia mpango wa serikali utakaotathmini maarifa na ujuzi wao.
We say in Kenya we don't have skilled workforce, yet they are there, but they are not known. That's why we say RPL is for making skills which are invisible visible.
Kulingana na takwimu, asilimia 83 ya watu walio katika sekta isiyo rasmi wana uzoefu wa kazi ila hawana vyeti vya kuhitimu. Watakaofaidi na vyeti hivi watahitajika kuwasilisha ushahidi wa ujuzi na uzoefu katika nyanja yao tofauti na watafanyiwa ukaguzi wa kudhihirisha uwezo wao ili kubaini iwapo wanafuzu kupokea cheti au la.
I built their capacity as a plant operator. Why would I have a problem having those people certified anyway to confirm that they have already acquired these skills?
Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kitaifa inayoangazia viwango vya vyeti Alice Kamande amesema mpango huo unalenga kuwapa nafasi wafanyakazi katika sekta ya jua kali ambao mara nyingi hujipata pabaya nafasi za kazi zinapotokea serikalini au hata katika sekta binafsi kutokana na ukosefu wa vyeti vya kuhitimu.
The extent of flexibility is that we can even vary to accommodate you to be assessed in any language that you understand best.
Baadhi ya wafanyakazi wa sekta ya jua kali aidha wana hisia tofauti kuhusu mpango huo wa serikali wa kutathmini ujuzi wao na kuwapa vyeti vya kuhitimu.
Hata tukipata tenda tupate hiyo certificate, watu ni wengi wenye wako jua kali, wengi wetu wametegemea jua kali sector, wengine ni wakulima.
Hii kazi yetu kwanza kwa saa hii watu wakuji kwa hii kazi, sababu wa China wametunyang'anya kazi. Unakuwa na mwanafunzi mbili hivi anatoroka. Eh? Inamaanisha hii kazi kwa saa hii haina value sababu China imetunyang'anya kazi.
Mpango huu wa masomo wa RPL ambao utazinduliwa mwezi ujao unapania kuleta pamoja uhitimu, ujuzi mbalimbali, maarifa na uweledi ambao kwa sasa unachangia katika maendeleo ya kitaifa lakini haujashughulikiwa wala kutathminiwa rasmi. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sasa tunapunga unyunyu kidogo, tunazo taarifa.